Naam, hatimaye hii leo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imeamua kutoa taarifa kwa umma kumsitishia mkataba aliyokuwa kocha wa klabu hiyo Fadlu Davids, raia huyo wa Afrika Kusini. Naam, na kama itakuwa mara yako ya kwanza kabisa unatembelea chaneli hii pendwa kabisa michezo, usisahau kusubscribe na pia kubonyeza alama ya kengele itakayotokea chini ya video hii ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya zinapotoka. Bwana, hii leo klabu ya Simba imetoa taarifa kuwa imefikia makubaliano ya pande zote mbili, yani kwa upande wa Simba na upande wa kocha Fadlu Davids raia huyo wa Afrika Kusini, kuwa klabu ya Simba imeamua kumsitishia mkataba kocha huyo raia wa Afrika Kusini. Kwa hiyo kocha huyo hatakuwa kocha wa klabu ya Simba kwa msimu mpya unaotarajiwa kuanza msimu wa 2024 2025 2026. Sababu kubwa ikielezwa klabu ya Simba kuweza kumsitishia kocha huyo mkataba wake ni kushindwa kuwafunga wapinzani wake wakubwa hapa Tanzania. Yani tutazungumzia klabu ya Young Africans, washindani wake wakubwa katika ligi ya Tanzania bara, klabu ya Young Africans ambao ni watani wao wakubwa na mahasimu wao wakubwa sana kwa hapa Tanzania. Na Fadlu Davids ameshindwa kuifunga klabu ya Young Africans toka alivyochukua klabu ya Simba mnamo mwaka 2024 na 2025, na mara zote alivyokutana na klabu ya Young Africans aliambulia kipigo. Na hivi karibuni kocha huyo Fadlu Davids aliambulia kipigo cha goli 1-0 kutoka kwa mahasimu wao au klabu ya Young Africans katika mchezo wa Ngao ya Jamii ambao ni kiashirio cha ufunguzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, yani NBC Premier League. Hivyo jioni ya leo klabu ya Simba imeweza kutoa taarifa kwa umma kuwa imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuweza kumsitishia mkataba kocha wake huyo raia wa Afrika Kusini Fadlu Davids, na hivyo Fadlu Davids hataiongoza tena Simba katika msimu wa 2025 2026. Hivyo klabu ya Simba itabidi itafute kocha mwingine mpya, na Fadlu Davids yeye moja kwa moja anakwenda kuitumikia klabu ya Raja Casablanca ya pale nchini Morocco. Na usiku wa kuamkia hii leo klabu ya Simba ikatoa taarifa nyingine kwamba imefikia makubaliano na kocha Hemed Suleiman Morocco kuwa atakaimu kwa muda kiti cha Fadlu Davids ambaye ameachana na klabu hiyo na kwenda kujiunga na klabu ya Raja Casablanca, kwamba Hemed Suleiman Morocco ndio atakayekuwa kocha wa muda ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mpaka pale klabu hiyo ambapo itamtangaza kocha mwingine na ambaye atachukua nafasi ya Fadlu Davids. Kocha Suleiman Morocco ikumbukwe hivi karibuni aliweza kuiongoza timu ya taifa ya Tanzania katika wachezaji wanaocheza ndani katika mashindano ya CHAN ambayo yalifanyika hapa nchini Tanzania na kuishia katika hatua ya robo finali. Hivyo Hemed Suleiman Morocco bado ni kocha wa timu ya taifa ya Tanzania. Hivyo klabu ya Simba imebidi kuwaomba TFF kumwachia kocha huyo ambaye waongoze klabu ya Simba katika mchezo wa pili wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Je, ni yapi maoni yako? Unadhani Fadlu Davids kuondoka kabla ya msimu kuanza ni sahihi? Ama kocha Hemed Suleiman Morocco ataweza kuisaidia klabu ya Simba kuweza kupata ushindi katika mchezo wa pili wa marudiano ya klabu bingwa barani Afrika? Basi tuachie kwenye comment. Na kama nitakuwa mara yako ya kwanza pia unatembelea channel hii pendwa kabisa michezo, basi usisahau kusubscribe na kucomment ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mpya zinapotoka za hapa Tanzania na vile vile hata nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa heri na asante.